Kujali mwanzo wako ni mbaya kiasi gani, nataka uwe na uhakika mwisho wako utakuwa bora kuliko mwanzo wake. Watu wanaosema amewapokea mwisho bora kuliko mwanzo wao. Bila kujali leo unalala chini kwenye maboksi, huna kitanda, huna godoro, huna chochote. Bwana amekwisha sema mwisho wako utakuwa bora kuliko mwanzo wake. Kwa sababu imani hii tuliyorithi kwa huyu Mungu wa Israeli ni imani tangazayo mwisho bora katikati ya mwanzo mbaya. Anasema nitajae mambo yasiyokuwako, yasiyofanyika bado yakafanyika. Kwa hiyo sasa, kama kweli wewe una imani na unamwamini Yesu na unamwamini Mungu, huna haja ya kutishwa na kuwa na hofu ya hali ulionayo sasa. Hiyo hali ni ya muda mfupi, kwa kuwa Biblia inasema nayajua mawazo ninayo wawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo mema na ya amani, ya kuwapa ninyi tumaini, tumaini la kushinda, tumaini la kufanikiwa, tumaini la kustawi, tumaini la kuwa watu bora katika siku zenu za mwisho. Pokea mwisho ulio bora. Haleluya! Pokea mwisho ulio bora kwa jina la Yesu. Kwa shetani asikudanganye kwa sababu ya mazingira duni ulionayo sasa. Wewe shikilia imani, wewe muamini Yesu, wewe kaza imani, usikate tamaa, usivunjike moyo. Nakwambia usirudi nyuma, usimsikilize ibilisi. Liamini neno la Bwana lililosema kwako ni kweli. Ninasema neno la Bwana ni amina na kweli. Huyu Mungu kama amesema mwisho wako utakuwa bora kuliko mwanzo, ujue ndivyo itakavyokuwa. Usiyatabiri maisha yako kutokana na hali ulionayo sasa.